Karibu kwa mara nyingine mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa hapa Azam TV kupitia AzamSports1HD. Leo tunakuletea kipindi maalum cha ushindi wetu dhidi ya Simba Sports Club, timu ambayo hatujaifunga kwa muda mrefu sana. Twende pamoja.
Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo.
Oktoba 27, Azam FC iliwakaribisha Simba kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni Dar es Salaam Derby, wengine huita Mzizima Derby.
Siku iliyofuata timu ikatinga kwenye dimba la Mkapa kwa ajili ya mchezo huo muhimu kwa klabu yetu pendwa.
Azam wakiwa ni wenyeji wa mchezo huu Premier League ukichezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni mita chache kutoka uwanja wa Uhuru kuja hapa. Ni dabi ya Dar es Salaam, iite Mzizima Derby. Kalimangonga Ongala, kocha mkuu wa Azam Football Club. Azam wameachana naye kocha Mfaransa Bruce Kangwa. Sasa Kangwa Bruce anaamua kupita vizuri kabisa. Bruce Kangwa weka ndani katika nafasi Ayubu. Sasa Ruben Lianga tana na kizingiti cha Kipre Junior. Sasa anamuuliza Erasto Nyoni, una miaka mingapi brother? Anampima kama carbon 14. Kipre Junior sasa nao katika box, mamzasema nyanyuka. Ramadhani Kayoko za maswali mengi kweli kweli. Enoch aliondoka naye, mambo akawa ni mazito sana katika penalty area. Mwamuzi akasema hakuna foul, nyanyuka Kipre Junior. Kapama pasi mkaa sasa, Lianga James Akaminko anamwekea katika nafasi Prince Mpumelelo Dube, smiling killer Prince na Henock Inonga ametoka ndani ya penalty area. Prince Dube, Daniel Amo, pasi nzuri Ayub Ruben Lianga anayetumbukiza kwa Prince Dube kwenye defense. Ayub Lianga sasa, Ayub goal kick. Baka wamwita Varane, beki mwenye sifa amepoteza mbele ya James Akaminko. James anapiga stop. Wow, Rabona. James Akaminko, Prince Mpumelelo Dube, Muguna Dube anamwekea James Akaminko, anapembeleza kumwekea Lusajo Mwaikenda, inawekwa cross. Simba wako wengi katika box. Kenneth Muguna anamwekea Kipre kwenye penalty area. Kipre anajaribu kuingiza ndani kule, anapambana na Henock Inonga, ni kona. Lianga nyuma ya mpira anajaribu kuizungusha into corner. Edward Charles, boli imetembea, Raso Nyoneka cross. Moja kati ya vitu ambavyo walinzi wanatakiwa kumtazama Habibu Haji Kiombo, anaweza kufunga kwa miguu. Azam Football Club. Muguna, pasi imefika, Lusajo anampenyezea Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube mpira huyu hapo, mtoto wa marehemu ama hayati Dr. Remmy Ongala. Ile control ya Habibu Haji ndo inaitwa control chumba na sebule. Kama ulikuwa hujui ndo kama hiyo. Za pale anamuuliza bila shaka Okra, vipi boli mbona haitembei? Lusajo ka cross sasa Henock Inonga. Dube anapambana. Yani kwa mfano Simba ni klabu ya michezo ya Simba, Simba Sports Club. Anachungulia jicho amelikata hivi. Yanga goal kick. Ayub Lianga anachia pasi James Akaminko, pasi nzuri, ice cream sasa ile. Kipre Junior anaweka pembeni, East Robel inaongeza ndani, Prince Dube anapoteza nafasi ya dhahabu. Prince Mpumelelo Dube, Kali Ongala anajiuliza, anachuchumaa chini. Rudani Kipre Junior anamwambia Hussein njoo wapi, mpenyezo sasa. Aishi Manula ameokoa jahazi, ataka vizuri kabisa katika njia. Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo, Wamejua wapo wanampata Aishi Salum Manula, muuaji anayetabasamu. Ukitazama sura yake ni ya upole, pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua na analia kwamba nini kimetokea. Wananchi wamekaa pale, wapo wamekaa pale, wanafurahia bao zuri, bao kali. Joash Onyango, ndevu zimetoka, jasho haelewi wapi tazame, wapi afurahie, wapi asikitike. Ni kilio kipana kwelikweli. Ziligongwa James Akaminko akaweka pasi ice cream, Prince Mpumelelo Dube, what a cave. Aishi Salum Manula amejaribu kwenda na amekwenda chini, amejikuta amekuwa MV Manula badala ya Air Manula, maana yake yuko chini ardhini, mpira ukienda angani. Bao zuri kabisa la muuaji, bao la kikatili. Dube huyo Prince, sura yake inazungumza mengi, hasira moyoni, anayo mengi moyoni. 1-0. Sawa. Huyo hapo Prince Dube anamwekea sasa Kipre Junior, anampima umri wa Onyango. Hey, kaambia brother, how old are you? Akaambia kaka, tuishie hapo hapo. Off target. Kipre Junior. Ruben Lianga anajaribu kuweka ndani kule, cheza Henock Inonga Baka. Zimbwe Junior ashacheza mpinzani Edward Charles Manyama anaizungusha Prince. Goli zuri limefungwa na Prince Dube. Wow, pasi nzuri James Akaminko. Mwamuzi akaiona vizuri kwenye njia yake. Edward Charles Manyama, wengi waliomfahamu, amekuwa akicheza kama mlinzi wa pembeni hasa upande wa kushoto. Dakika 45 Mzizima Dabi tanguliza Yanga na bana kwenda ufunguni. Henock Inonga Baka ametambaa, anawekwa kibao kata kule, ni offside line tu kwenda akalala ufunguni. Pengine referee alikuwa anasema mpira umetoka mimi pembe. Henock Inonga Baka cheza vizuri kabisa. No. James Akaminko na Jonas Mkude, mwamuzi asema twende, inapenyezwa sasa Prince Mpumelelo Dube, Prince nyepesi kwa goalkeeper Aishi Salum. Kipre anapiga pasi ya kitajiri hii sasa. Lianga. Kipre akamwambia nipe boli niwaoneshe sasa. Kipre huyo sasa. Kipre na boli. Kipre anajaribu kuweka ndani, James Akaminko. What a save! Tanzania 1. Anaelekezwa na Idi Nardo. Idi Selemani Ali, Idi Naldo. Anafanya mabadiliko Azam Football Club. Tana huyu bila shaka anakwenda bench Idi Selemani Ali katika ligi kuu ya NBC. Yahya bin Said Omar, Bruce Kangwa Amalus, James Akaminko, Idi Seleman Idi Naldo anamfichia Yahya Zaid, inagonga besela kudadadek, ni mwamba kwelikweli, nataka kuingia. Idi Naldo, Idi Naldo anaangalia Mkuda, anasema kaka, unaenda wapi? Yahya Zaid anaiweka pembeni Idi Naldo, Idi Selemani Idi Naldo anampiga chenga, huyo ni Chama, lakini msisahau Chama huyo bwana. Idi Naldo anapenyezwa pasi nzuri, Yahya Zaid anapigwa pasi ice cream na pira lenyewe ni ice cream. Oh wow, imekatwa pasi moja hivi kama mnavyochovya kijiko kwenye ice cream. Anaiomba, kuna shimo la Kangwa, Bruce Kangwa Marus, Idi Naldo, winga hatari sana Idi Naldo, Idi Naldo, bado mpira huko kwa Azam. Bruce Kangwa, Yahya Prince Dube anamwekea Lianga Ndala, wanapoteza. Okra anaingilia mchezo ule Lianga. Azam wako active sana kuzuia mipango ya Simba. Lusajo Yahya Zaid, James Akaminko, Idinaldo, Yena Erasto Nyoni. Idinaldo ameingia, ngome inakuwa ni nzito. Dynamo Lianga inanyunyizwa mtafuta Prince Dube na control kwenye deep freezer. Inapigwa cross ya chini chini, Okrona anakwenda nje, inazungushwa kona ile kumtafuta Josh, lakini Ali Ahmada anaanza haraka na jeuri kweli goalkeeper huyu. Ndio maana professional goalkeeper anaanzisha haraka kweli kweli. Lianga anakwenda kuzuia coverage. Anatawala kwa mabavu sana eneo la kati. Isa Ndala ni kama utawala wa kidikteta. Wow. Rogers Kola, ukienda kule viunga vya Chamazi anaitwa Ibrahimovic. Anaingia Kola. Kaliongala anani Nasoro Kapama. Moses Phiri aligeuka vizuri mno. Nasoro Kapama Kavarane. Mpira mrefu sasa mtafuta Kim Dennis Prosper. Musa kwenda nje. Chilamba ameingia, Lianga amekwenda nje. Pape Sakho. Saka amemweka mtu chini, anaweka ndani kule sasa Zimbwe Junior anaweka ndani, cheza vizuri kabisa, ni kona. Watakuwa wameruhusu pengo la alama. Abdulkarim Amini Popat, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC, wanaona wana nukta chache za kupata ushindi baada ya kupita miaka takriban 6. Kali Ongala miaka ya 90 1999 akicheza Yanga, wakimsajili kutoka Bajalo. Akicheza Yanga alicheza dhidi ya Simba na alifunga goli. Mechi imemalizika.
Kulikuwa na furaha kubwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo baada ya mchezo huo, kila mmoja akiwa kwenye furaha kuu.
Timu hawajawahi kupewa wahuni ikakwama.
Mfungaji wa bao pekee na la ushindi, mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube alishangilia kwa kilio baada ya bao lake, jambo ambalo wengi liliwashtua. Mwenyewe anaelezea sababu ya kilio chake.
Pole pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua na analia kwamba nini kimetokea.
All I can say is that I've been through a hard period in football, like since last season, too many things. Even when I try this, things didn't go in my way. But like people have been supporting me, they've been putting effort to make sure that I get better. So after a long period, and you score in a game like Simba, it means a lot. Like as strikers, we go through some phases, like if you don't score, like most of the people, they judge you about that. So I think, when I scored, I felt that relief, and I think when I cried, I think it was just maybe tears of joy that maybe things now will start maybe to go according to how I want and help the team, score goals like I'm supposed to do to help the team to win more games going forward.
Vijana weka pasi kumtafuta Prince Dube in control. In run upande wa kule ni Chilunda. Dube Prince. Prince!
Oh, save, save nzuri sana ya Manula. Aliondoka Prince Dube akaachia shuti
To be honest, I didn't have any idea. As a striker, you must keep trying. If you try this, it doesn't go well. You just have to keep pushing, keep trying your best, keep taking those shots. And I think I take that shot, that game that passed, and I think it felt well and I scored. So that's it.
Prince Dube. Prince Dube Mpumelelo. Wamejua wapi wanampata Aishi Salum Manula, muuaji anayetabasamu. Ukitazama sura yake ni ya upole pekee.
I think it's a great feeling to score against a team like Simba. But all I can say is that whether it's Simba or which team, I just want to continue scoring, continue doing my best to try to score from each and every chance that I get, just play the way I played in each and every game, going forward throughout the league.
Dube. Dube anajaribu shuti la mbali lile. Goli maridadi kweli kweli. Umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje?
I think maybe against Simba is the one that I picked because the angle was a bit tight.
Eneo ambalo ukiangalia namna anavyo cave, just enjoy football. Enjoy the goal. Chana mambo mengine, enjoy boli, enjoy goli.
That one against Yanga, I could see the goal, I had a clear view, but that one, it was a bit tight angle, so I had to try my best and curve it, and I think it happened and it felt well, and I managed to score that goal. So I think that one for Simba is the one that I chose.
Ameizungusha ikazunguka, kipa amesimama tu akiaga mpira, bye bye, amerokota kunyavu. Prince Dube Super.
What I can say is that I wish everyone the best, whoever will win, I think it will be good. I hope to see him soon, so that we can continue with the challenge going forward.
Siku iliyofuata wachezaji walipewa mapumziko, na baada ya mapumziko Bosi Yusuf akawaita tena wachezaji kula nao chakula cha mchana kuwapongeza dhidi ya ushindi huo.
Leo wamekutana wachezaji kwenye ku refresh mind kidogo, chakula cha mchana hapa maeneo ya Masaki, lakini pia wamepata nafasi ya kukutana tena na mmiliki wa timu. Kwa hiyo hili ni jibu kwa wale ambao pengine wanadhani huwa tunakutana tu kwa sababu ya mechi maalum. Hili ni jibu kwamba sisi kila mchezo huwa tunakutana. Kubwa zaidi, wachezaji wanahamasishwa kuwa na mshikamano, ari iwe juu zaidi kwenye kuipambania timu, na wanatamani kufuta ile kauli kwamba wao huwa wanafanya vizuri kwenye mechi kubwa peke yake na mechi zinazokuja wanachukulia kawaida na ndio maana wanapoteza.
Katika hafla hiyo, Bosi Yusuf alikabidhiwa jezi original ya Manchester United kutoka kwa Cristiano Ronaldo ikiwa na sign ya mchezaji huyo. Jezi hiyo ilitolewa na mtaalamu wa mazoezi tiba wa Azam FC, Joao Fernandes, ambaye baba yake ni rafiki wa karibu na wakala wa Cristiano Ronaldo. Yeye ndiye anayo stori kamili.
Well, the story is not so pleasant for Portuguese people. Was the game Portugal against Spain that we lost in our country, in Braga. But at that time, my father was there with a big friend, his agent, and he asked for the best player in the world, signed for the best president in the world, and that's it. There is a gift to Mr. Yusuf, as he's a fan of football, and Ronaldo is a reference for all of us. So I think it was the proper time to offer this gift.
Furaha ni kubwa sana kwenye kambi ya Azam FC baada ya ushindi wa Simba, lakini kimsingi furaha hii siyo kwa sababu ya kuifunga Simba, bali kuutua mzigo mzito ambao Azam FC waliubeba tangu mwaka 2017. Mara ya mwisho Azam FC kuifunga Simba kwenye ligi ilikuwa Januari 28, 2017 kwa bao la dakika ya 70 la John Raphael Bocco.
Anaonyesha umakini katika safu ya ulinzi ya hali kadhalika Bocco. Bocco hatari! Goal! John Bocco kwa mara nyingine tena anaonyesha.
Baada ya hapo Azam FC haikupata tena ushindi mbele ya Simba Sports hadi huu wa juzi kwa hisani kubwa ya mwanamfalme Prince Dube.
Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo.
Ni miaka 5 sasa tangu ushindi huo. Miaka 5 ni mingi sana kwa kuihesabu, hasa kama ulikuwa unasubiri kitu ambacho unaamini ulistahili kukipata mapema.
Pengine kama mama yake.
Na ukiwasikia mashabiki wa Simba wanavyojinadi kwa hii miaka 5, utadhani Azam FC ilikuwa kibonde sana katika kipindi hicho, lakini kimsingi haikuwa hivyo.
Salum anamwekea vizuri sana Shaban Idi anapiga chenga, nafasi nzuri sana hiyo kwa Azam. Kabumbi inaendelea.
Katika kipindi hicho Azam haikuwa kibonde wala mnyonge mbele ya Simba.
Daniel Amo Mudathir haya, nafasi hiyo kwa Azam, anaelekea John Bocco. Nini? Refa akwambia ni goal kick.
Takwimu zinasema timu hizi zimekutana mara 10 ndani ya hii miaka 5. Sawa, ni miaka 5, lakini ushindi mara 4 tu, sio wa kujisifia kihivyo na kuibeza Azam FC.
Erasto Nyoni, Bernard Arthur kisha mbele, Enoch Katage anaingia kwenye eneo la hatari. Enoch, mwamuzi anasema tuendelee, anapeta Jones Arukia.
Miaka hii 5 ndicho kipindi ambacho Simba walikuwa bora sana. Wamefika mara 3 hatua ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kufungwa mara 4 katika 10 katika wakati kama huo haikuwa kitu cha kututia unyonge, lakini tulifanywa wanyonge sana.
Emmanuel Mvuyekure kunapenyeza penetration power, yes! Kibendera kipo juu kwamba Shabani Idi Chilunda ameotea.
Azam FC imeshinda safari hii na inafurahia sana ushindi wake. Huu sio tu ushindi dhidi ya Simba, ni ushindi dhidi ya unyonge, dhidi ya manyanyaso na kudharauliwa.
Makosa haya, mpira ulikuwa bado kwa mujibu wa lineman kwamba tucheze, japo Blues alikuwa ananyoosha kama mpira umetoka.
Tumeitwa tawi la Simba, tumeitwa tusio na malengo, tumeitwa tusiojitambua. Kwa hiyo huu ushindi dhidi ya Simba ni ushindi dhidi ya kukata na kukatishwa tamaa, ni ushindi dhidi ya maumivu na dhidi ya machungu.
Idi ameshaingia ndani kule, mwamuzi anasemaje? Hakuna foul.
Idi aliingia akafent. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Idi amejiangusha, lakini ukiangalia kama kulikuwa na contact ya wao kwenye mguu wa Idi Kipagwile.
Kwa hiyo tunashangilia sana kwa sababu tunajua maana ya ushindi huu. Tunajua machungu tuliyoyapitia. Mkiona tunafurahia sana ushindi huu, mjue kwamba tunatoa maumivu yetu yaliyokaa moyoni kwa miaka mingi sana.
Tazama hii, alijaribu kuingia Gadiel Michael, wachezaji wa Azam wakawa wanalalama kwamba hakugusa mpira Gadiel Michael. Mwamuzi akasema no, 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 twende.
Acha tushangilie kidogo cha kwetu. Mwenye kikubwa naye ashangilie cha kwake, tusipangiane furaha kwa kweli.
Hiyo hapo ndo alikuwa analalamikia kwamba ameushika mpira, mwamuzi akasema nimeona tofauti.
Tumeshinda safari hii. Tunajua tumeusubiri ushindi huu kwa hamu sana, na tunajua tumeusubiri kwa hamu kiasi gani. Acha tushangilie. Timu ikarudi uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Ihefu Oktoba 31, ambao kwa mara nyingine tena mwanamfalme Prince Dube akafunga bao pekee na la ushindi. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Walishinda 1-0 dhidi ya Singida Big Stars Oktoba 3 mwaka huu, na ndio alama tatu za mwisho kuzipata katika uwanja wa Azam Complex kwenye NBC Premier League. Prince Dube, Mfalme Dube!
News. Prince Dube Mpumelelo, mwana mfalme bora, consistency ya kufunga katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Hakuwa na sababu ya kuwanunisha mashabiki wa Azam na hakuwa na sababu ya kumwepushia mateso mlinda mlango Fikirini Bakari. Mguu wa kulia uliojaziwa ufanisi, uhodari, makali ya kila aina kwa mshambuliaji wa viwango vya juu katika ligi kuu ya NBC na kwa Azam Football Club.
Na basi hayo ndiyo tuliokuandalia kwa leo. Ewe mwana Azam, endelea kufurahia ushindi wako katika mwezi huu wa kuizungusha kama Prince Dube. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.